Akizungumza baada ya kutembelea kiwanda cha kuzalisha mafuta ya kula cha Mount Meru kilichopo mkoani Arusha, Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amesema kinachofanyika sasa ni kutambua changamoto zinazovikabili viwanda vilivyopo na kuzipatia ufumbuzi ili viweze kuzalisha kwa tija zaidi.
Kama mnavyojua, tumesema awamu hii tunayoendelea nayo ni awamu ya viwanda. Lakini huwezi tu kusema awamu ya viwanda bila kuvijua viwanda vyenyewe na kujua operations zake vinavyofanya kazi, lakini na changamoto zinazowakabili. Kwa ziara yangu ni katika jitihada za kujua yanayotokea, wanavyofanya, na nimesoma mengi leo hapa. Kila taasisi inadai kikwake, lakini pia halmashauri zetu na zenyewe zinadai kodi bila kodi zile kuratibiwa kitaifa. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo ya kufanyia kazi.
Aidha, Mheshimiwa Makamu wa Rais amesema ziara yake hiyo ambayo pia itafanyika katika viwanda mbalimbali vya mkoa wa Arusha imemwezesha kutambua baadhi ya changamoto ambazo asilimia kubwa ziko ndani ya uwezo wa serikali, na amewataka wenye viwanda kutoa ushirikiano kwa serikali ili malengo tarajiwa yaweze kufikiwa mapema.
Lakini pia kuna mambo madogo madogo, kwa mfano mambo ya vati kwenye malighafi inayozalishwa au inayokuwa processed hapa kiwandani. Kwa kuna vijichangamoto ambavyo tumevichukua kama serikali, tutavifanyia kazi na kuhakikisha kwamba viwanda vyetu nchini vinafanya kazi kwa vizuri.
Akizungumza baada ya ziara hiyo, mkurugenzi mtendaji wa kiwanda hicho cha Mount Meru amesema hatua ya makamu wa rais ya kuona umuhimu wa kuwatembelea na kujua shida zao inaonyesha dhahiri kuwa serikali imedhamiria kwa dhati kutekeleza kwa vitendo lengo lake na kwamba wameanza kupata matumaini ya kuondokana na matatizo ya muda mrefu yanayowakabili.
Tunamshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais amekuja kututembelea kiwandani, tumempa changamoto tulizoko nazo na nahisi serikali hii wameshaonyesha nia ya kutatua ya tatizo. Tunaomba Mungu sasa tufanyikiwe. Kitu kikubwa sana nafikiri watu wengi walikuwa hawajui ni kwamba sekta ya mbegu za mafuta inaajiri watu kuliko sekta yoyote Tanzania zaidi ya mahindi. Kwa hiyo ni sekta namba 2 kwa kutoa ajira kwa Tanzania.
Ni ziara ya makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kutembelea kiwanda hiki ambapo ni pamoja na mambo mengine inaangalia changamoto zinazowakabili wenye viwanda na kuhakikisha kwamba zinapata ufumbuzi na kuweza kuhakikisha kwamba Tanzania ya viwanda inayotarajiwa inawezekana. Kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Asraji Mvungi kwa ITV.